Hivi nyie wenzangu mnamwelewa Zuu kweli? Mbona kama ni kichaa ambaye anaimba nyimbo za kutuchekesha akitaka tusahau kumuonea huruma kwamba yeye ni kichaa? Anyway, mambo ni swadakta sana, tuanzie hapa. Tukisema tufurahi kwa kuwa Baba Kai kapata msaada, nadhani hatuwezi kuwa sawa kwa 50% kwa sababu mara baada ya mke wa Kundule kumpigia simu mume wake na kumjuza taarifa za kustua kuhusu Baba Kai, Kundule alifanya mawasiliano na Kai, lakini simu zake hazikufanikiwa kuita wala kupokelewa, si ndio eh? Then akaupiga mwendo wakagongana na Tasha akiwa amejaa hasira sana na ni mkali kama mbogo kiasi ambacho anaweza kukunja nondo mbili kwa kidole kimoja. Excellent. Point yangu ni hii hapa. Mpaka Kundule anagongana na Tasha alikuwa ametokea wapi? Je, ni kule kwa mgonjwa ambako mkewe alimjuza hali mbaya ya Baba Kai, ama alipoona akapiga simu na azipokelewi akaamua kuchukua mwendo ama kuchukua uelekeo mguu kwa mguu mpaka nyumbani kwa Kai? Ila tunaye mkombozi wa Baba Kai ambaye ni Sania, na kama ambavyo nilikujuza kwenye prediction review iliyopita, ni lazima atakuja kumjuza mchepuko wake juu ya matokeo mazito ya Kendi, na ni kweli tunaona yale yale anaenda kumweleza. Well, hebu tabasamu ni kunoe ubongo zaidi. Ukiunganisha analitiko hiyo unapata majibu mawili ambapo yanatutaka tubaki kumwombea Baba Kai kwa kufunga maombi mazito, kwa sababu kama Kundule hajafanikiwa kupitia pale kwa mgonjwa, maana yake linaloendelea kule hatujui, aidha Baba Kai kafikishwa kwenye kituo cha afya au la. Kwa maana hatujaona mazungumzo kati ya Kundule na mkewe wakiwa na mgonjwa na kipi ambacho waliamua pale. Labda hatua za awali zinaweza kuchukuliwa na hawa raia wema na kumfikisha kwenye kituo cha afya kwa ajili ya matibabu zaidi. Jambo la pili, kama kafikishwa kwenye kituo cha afya na raia wema, basi atapona na hatimaye atarudi kwake, kisha atajipanga upya kwa ajili ya kufahamu ni namna gani anaweza kumkomboa mwanae Kai na kuhakikisha kwamba sisi kama mashabiki tunaiona ndoa safi kati ya Kai pamoja na Zuu. Muda huo tukumbuke kwamba Kendi lazima atakwenda kudundia pua. Ila unachostahili kuzingatia kwa hali na mali ni kwamba hali ya mzee kwa jinsi ambavyo inaonekana na kwa mujibu wa swali ambalo huyu mwananchi ama tuseme raia mwema alimuuliza mke wa Kundule kwa umakini mzito sana, akasema hivi, huyu ni baba yako? Baada ya mke wa Kundule kusema huyu ni baba yangu, si ndio eh? Sasa kupitia swali hilo hujipi majibu kuwa wanaweza msusa Baba Kai kwa kuwa mwanae kafika, japo ni msaada tu ambao mke wa Kundule anahitaji kuutoa. Yaani huyu kijana anaweza akatia ushawishi kwa wenzao na kuwajuza kuwa kwa kuwa mtoto wake yupo hapa kafika, basi atampatia msaada, sisi tuondoke. Na kuzingatia akaenda pembeni kumpigia simu mtu, ina maana kwamba lazima atakuwa anamjuza taarifa mtu wa karibu ili waweze kumpatia msaada. Hivyo imani ya uhai wa Baba Kai kuwa salama ni mdogo sana na ni mgumu mno, anaweza kupoteza maisha kwa kukosa huduma. Japo lipo swali zito zaidi ya hilo, kama pesa za matibabu zikakwama hata kwa kuomba msaada wa hali na mali, hali ya baba itakuwaje? Hivyo yawezekana kupona kwa Baba Kai kutakuwa kwa namna mbili. Atapona kwa kupewa msaada na hawa raia wema kwa kufikishwa hospitali na kupata matibabu, na msaada wa pili ni pale ambapo Sania atamjuza mchepuko wake kwa kumwambia bwana Kendi kafanya 1 2 3, hatimaye wakarudi kuchezesha tunguli kwa mganga kuresist dongoso liweze kupunguza makali na hatimaye mzee aweze kupona. Kama sio hivyo, basi mzee Kai anaweza kupona baada ya kupewa faraja na mke wa Kundule pamoja na hawa raia wema, kwa sababu ana shida ama tatizo la kisaikolojia, mawazo yanamchanganya, ndipo mapigo ya moyo yanakwenda mbio na pressure inapanda. Kama katika hayo hakuna hata moja ambalo litamponyesha Baba Kai, basi atatoa namba za Bibi Zuu ili wamfikishe huko apate msaada. Perfect. Nadhani mpaka hapo ubongo umenoreka vyema sana, na ufunguzi huu tuupe prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Unakumbuka nilikujuza kuhusu Bibi Zuu kugundua kuwa huenda binti Malaika na binti Masikio ya Panya watakuwa hawajafanikisha kumpatia huruma Zuu, na ni kweli mambo yamejipa mle mle, na nyinyi mmekuwa mashahidi wa mioyo na macho, ila hapa kuna jambo halipo sawa. Hapo awali Bibi Zuu alionyesha kuparalyze miguu punde akitaka kuvuka walau mjongeo wa hatua kadhaa kufikia nusu ya uwanja wa hapa ndani, lakini alikuwa anapiga ukunga miguu inamuuma. Sasa leo imekuwaje anatembea salama? Japo ni kwa kudemadema kidogo, lakini mwanzo alikuwa hatembei. Ina maana mizimu imempa ishara ya kuwa atakuwa salama Zuu kwa kumjuza kwamba atadhurika ndani ya muda mfupi na atapona, au mizimu imejisahau kuumwa miguu. And ukinukuu kauli ya malaika utapata kitu kizuri sana. Malaika akasema hivi: bibi, nakupeleka ndani, sitaki kusikia unanisumbua tena huko, nisikie sauti zako. Je, huko ndani hakuwezi kutokea mauzauza? Maana binti panya amekaa nje anangoja rafiki arudi, waendelee kusuka uongo mdundiko. Malaika sidhani kama atatoboa humu ndani, lazima kitaumana. Bibi Zuu anaweza kuyaona maono kwenye ukuta na hatimaye akamwambia umeona, hamjafanikisha. Hivyo malaika lazima kimrambe, na huyo binti panya mbio zitakuwa mkombozi wake. Then prediction review ya tatu, Tasha amefura kwa hasira na ameahidi kutokumsaidia Kai pamoja na mkewe kulingana na majibu mazito ambayo yameambatanishwa na matukano makali bila hata ya huruma. Je, ataurudisha moyo nyuma na kufanya maamuzi upya kama mwanaume kumsaidia Kai? And kama unakumbuka, nilikujuza hili tukio kwa mapana sana, tena kwa fakti stahiki na mambo yamejipa vile vile. Ongeza imani na Kibox Media, utanoleka ubongo zaidi. Prediction ya review ya nne, Zuu hata kama ni kichaa bana, ila anatuchekesha kwa sababu anaimba nyimbo ambazo zinachekesha. Anyway, hiyo sio point yangu ya msingi. Point yangu ni hii hapa. Zuu akiwa amelala ameota ndoto kuwa Kendi anataka kumdunga kisu akiwa na dhumuni la kutaka kumuua, si ndio? Na Zuu akawa anasema hataolewa na Kai, huku Kendi akiwa anambana kwa kumpa shutuma za kuwa huko ulikotoka walifundishwa kutembea na mabwana za watu, si ndio? Kwa wale wa Kristo pasipokuwatenga watu wa dini nyingine, Biblia ina maneno yasemayo hivi: ndoto ni bayana ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea hapo baadaye kwenye uhalisia wa maisha ya kawaida, si ndio? Na tena kuna ndoto za aina tatu, naomba nikufafanulie vizuri ili unielewe zaidi mpaka ubongo ufurahi. Zipo ndoto zitokazo rohoni, kuna ndoto ambazo zinatoka mwilini na zile ambazo zinatoka ufahamuni, yani kwenye ufahamu, kwenye ubongo. Sasa ukimwangalia Zuu na matatizo ambayo anayo, unaweza kusema ni ndoto ambayo inatokana na matukio mazito na vitisho ambavyo amewahi vipata, na ni kweli. Lakini hii ndoto ipo kwa ajili ya kumkatisha tamaa Zuu katika kuishi na Kai akihofia kuuawa, lakini pia ipo kwenye msimamo mkali wa mashabiki kuomba apone na hatimaye Kendi kimrambe, Zuu aolewe na Kai. Nadhani hapo nimekunoa ubongo vizuri kwa mara nyingine tena, ila unastahili kuelewa kuwa ndoto hii itampatia woga mkubwa sana Zuu kiasi ambacho kama akimwona mtu mkubwa mbele yake ambaye labda anahitaji kumpa msaada lazima ataogopa. Je, itakuwaje? Atapona kweli? Excellent. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. Vile vile nitakufahamisha kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakujuza, ambacho unastahili kuzingatia, na mara kadhaa nimekuwa rafiki mzuri sana kwa kufahamisha kwamba hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi. I'm saying so because kama hujawahi kujiunga na Kibox Media, lakini pia ukaufahamu jinsi ambavyo Timothy anakonoa ubongo, vile vile ukawa mgeni na House Girl series, basi unapaswa kufuata maelekezo hayo ili kunoleka ubongo zaidi, maana mimi hapa ninaweza kukupatia uhondo mzuri mwishowe ukazimia na ukanogewa sana. After saying so, sasa tuende kazi. To be honest, naumizwa sana na hali ya Baba Kai pamoja na matokeo ya dongoso ambalo Kai kadungwa, ila natamani aje kuyajua haya ili aliyempaka apate red eyes, hatimaye amtimue Kendi, amuoe Zuu, na sisi tupige ubweche, tupige na suti na magauni mazuri, bila kusahau finyango tutazikomba tu. So far kuna hii tukio ambalo Kundule ameonekana akiwa anacheka. Unajua ni kwa nini? Kwanza amepewa surprise, hajategemea kuona Kendi anampokea vyema kwa kiasi hiko, na nadhani punde akimjuza kuhusu Baba Kai na hali yake mbaya, sina hakika kama majibu ambayo yatajibiwa hayatakuwa na utofauti na yale ambayo Tasha ameondoka nayo bubu kubwa na kwa hasira kali sana. Kama Kundule akakata tamaa na akaumizwa na hayo maneno, msaada kwa Baba Kai utakuwepo ama hautakuwepo? Kwa leo tuishie hapo. Wakati ujao nitakujuza mvua ya matokeo mazito. Cha msingi niambie, una huzuni kwa kiasi gani na unataka kipi kimkute Kendi, bila kusahau afya ya Baba Kai itaimarika au vipi? Na tena usisahau kuwa Sania na mchepuko wake wanaenda kujuzana kuhusu habari za Kendi, na najua kupitia historia nzito ya Kendi lazima mchepuko utampenda Sania na kumfanya kuwa mke wake huko baadaye. Muda huo Kendi ataenda kudundia pua.
Na uhakika wangu mkubwa ni kwamba lazima Baba Kai atapona, harusi ya mwanae atahudhuria. Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comment ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.